Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna kitu ambacho nimekigundua kupitia video mpya ya Diamond Platnumz ambapo tunaona behind the scene tunaona Diamond akiwa na mwanadada huyu kutokea pale Dubai. Mwanadada huyu asili yake ni Mwarabu na tunaona alikuwa karibu na Simba wakiwa na have fun, na kama unavyojua Diamond alikuwa location akifanya kazi na mwanadada huyu. Sasa ukitazama vizuri ni kwamba Simba ameonekana akichangamka zaidi akiwa na mrembo huyo, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kimeleta mjadala mkubwa mitandaoni. Kwa nini anajiachia sana akiwa mbali na Zuchu? Na inaelezwa kwamba Zuchu hakuwepo hapo, yaani Zuchu hakuwepo hapo, na inaonekana kabisa kwamba Diamond amefanya kazi kwa kujiachia sana. Sasa Karima Story anasema kwamba nyie, mbona hivi Diamond kajiachia sana na huyo dada? Afa akacheka akimaanisha kwamba mbona kama Diamond amejiachia sana. Ni kitu gani ambacho kinaendelea, au pengine labda wana mahusiano, vitu kama hivyo. Sasa basi ni kwamba watu wamekuja hapa kutoa maoni yao. Kwa nini Diamond amejiachia sana? Ni swali, ni fumbo. Kwa nini Simba anapokuwa mbali, mfano zake akienda Nigeria, sometimes unamwona Diamond anachangamka, ana enjoy vibe, anakuwa na vibe akiwa na watu tofauti tofauti, lakini akiwepo Tanzania akiwa pamoja na Zuchu tunaona ni kama anakuwa mpole, anakuwa mnyonge hivi, ni kama kuna alifanya kama inamkata hivi, lakini pia pengine hajiachii akiwa pamoja na Zuchu, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Simba kuna kitu ambacho hakiko sawa kati yake pamoja na Zuchu, na ndio maana hili jambo limemfikia Karima Story na amejiuliza kwa nini ama ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka Simba ikaonekana kama hana furaha kipindi akiwa na Zuchu, lakini sasa hivi tunaona kama amejiachia sana. Ni kitu ambacho tunashangazwa sana. Mmoja akasema hatajiachia, hatuendi kusubscribe. Mmoja akamwambia tumeshapita wasanii wote Afrika, kwa hiyo subscribe yako yako tu utabaki nayo. Mwingine akasema kwamba ulitaka ajiachie na wewe saizi ndio level zako. Ehe, mmoja Bluetooth connected, jinsi mkao ulivyokaa unaweza kabisa kwamba hapo Bluetooth connected maana yake tayari kuna kitu kinaunganishwa hapo, na tunaona ma video vixen wameingia katika mjadala mkubwa kutoka kimahusiano na wasanii, kwa sababu tunaona video vixen wengi wamekuwa wakihusishwa kimahusiano ya kimapenzi na wasanii. Mfano nakupa mifano, mfano Hamisa Mobetto sasa hivi tunaona ni superstar mkubwa Afrika, ndani ya Tanzania na nje ya Afrika Mashariki, lakini pia bila kusahau Rita pia lakini pia tunaona Tanasha ashakuwa video vixen katika video ya Nagaramia ambayo ilikuwa ni Alikiba pamoja na Christian Bella. Bila kusahau na wasanii wengine mfano Gigy Money, wengine wote walikuwa ni ma video vixen. Lakini sasa ma video vixen sometimes inasemekana kwamba wanakuaga na mahusiano ya siri na wasanii, na ndo kitu hichi inaonekana kabisa kama Simba anajiachia hivi, na wengine wanasema kwamba labda kuna kitu ambacho kinaendelea. Mwingine akasema hapa kwamba ila sasa hivi nina amani. Nina amani. Mwingine akasema tulia, ngoma ya Mario hit chawa wa Wasafi, usitake kumpandisha kisukari dada ya watu, mzenji ana kiumbe amekibeba. Maana yake ni kwamba Zuchu akiona kitu kama hiki lazima akasirike na kuona kabisa kwamba Diamond kuna kitu kinaendelea. Mwingine akasema kwamba kikubwa wasivai tofauti mpaka demu anashangaa kwa huyu jamaa mbona anachekacheka ovyo, anajiuliza kivipi anachekacheka ovyo. Mwingine anasema Zuchu yupo wapi? Akiuliza. Sasa hatujui, pengine labda Zuchu pengine kwa location hatuwezi jua. Mwingine anasema kwamba kwani ndo mdada wa kwanza Diamond kujiachia naye? Kwani ni mdada wa kwanza Diamond kujiachia naye? Kuna wadada wengi sana ambao waliwahi kuwa na mahusiano na Simba.
Lakini huyu sio wa kwanza, walikuwaga wengi tu. Mwingine akaja hapa akasema huyu Karima Zuchu sio mjinga, anaona anacheka tu. Mmoja anasema kwamba kutana na video ya Zuchu atajifanya hataki kuguswa kisa domo. Huyo domo mwenyewe sasa hata ajali, anajiachia tazani Zuchu amjue, Mungu amfungulie akili Zuchu, hapo mume hana. Inaelezwa kwamba Zuchu kwenye swala zima la kutoa pengine kujiachia katika video anaogopa kutokana na Simba. Anaogopa sana kujiachia kwa sababu Simba akiona kitu kama hicho pengine labda anaweza kukasirika. Kumbe ni mawazo yake, kwa sababu mmoja anasema kwamba Zuchu wala hatasiogope. Wakati mwingine anaweza akajiachia tu, kwa sababu kama Simba mwenyewe ajali anaamua anafanya anachokifanya. Kwa hiyo maana yake mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Maana yake Zuchu anaumia zaidi tofauti na Simba. Mmoja sema kwa hiyo wewe kwa kile unataka afanye ache ombea ambao hauna faida, kumbe wewe ni mshamba, nakubali endelee hivyo hivyo. Mmoja anasema kwamba utakagi amani kabisa, nyimbo kali hii kali basi tu. Huyu dada huwa anapromote kila release mpya ya huyu jamaa, ila huyu jamaa yule akitoa mpya hajali hata kujitangaza. Yaani maana yake ni kwamba kuna wakati mwingine Diamond haonyeshi support kwa Zuchu. Haonyeshi support kabisa kwa Zuchu kila anapotoa project. Lakini kuna wakati mwingine Zuchu anajitahidi anatoa support, lakini kwa Diamond imekuwa tofauti kabisa. Utoe support usitoe support, ngoma itaenda mbali. Yaani utoe support usitoe support, ngoma itaenda viral. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaonekana hapo. Mmoja akasema kwamba huyu dada anaonekana anajielewa, ila sio wale wa Shemtos. Huyu inaonekana anajielewa kidogo. Hapa anazungumzia Rita. Kuna mmoja ama nyingine, Rita ni kama ana ni tofauti kabisa na mwanadada, na inaonekana kabisa kwamba huwezi kumfananisha na Rita kwa sababu anajielewa. Huyu bwana ni kama nilikwambia jana kwamba ana masters degree na pia anatokea pale Dubai ndo nyumbani kwao. Kwa hiyo sijui wamekutana wapi, lakini nitakuwekea hapa story kwamba hawa jamaa wanajuana kitambo sana. Diamond pamoja na mwanadada wanafahamiana miaka mingi, miaka mingi sana wanafahamiana. Nadhani hii ndio imekuwa ni fursa yao sasa kufanya kazi pamoja, na inaonekana amefanya kazi nzuri, na kwa namna moja ama nyingine ngoma imepokelewa kwa mikono miwili. Sina maneno mengi. Unalipi la kumshauri Zuchu? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.